Hold on, hold on. Ready for war. They wanna battle.
If they wanna battle, I'm ready for war. I come from the struggle and love all the trouble. I've been here before. I'm done and I'm sick of the talk, the smiling faces, not anymore.
Yeah, kicking the door. Been in the gutter, I come from the mud, I can give you a tour.
If they wanna battle, I'm ready for war. I come from the struggle and love all the trouble. I've been here before. I'm done and I'm sick of the talk, the smiling faces, not anymore.
Yeah, kicking the door. Been in the gutter, I come from the mud, I can give you a tour.
If they wanna battle, I'm letting it loose.
Tumewapiga 4 line.
Dogo magoli mawili, mwenzetu goli moja, matano. Ah, msitufanyie hivyo bora.
Sikiliza nikwambie kitu. Sisi tulichokifanya leo kuwafanyia hawa, tunataka wakiwa wanakagua kazi zetu wastiki huku huku kwenye mpira watu wezi.
Hawajaionaga hizi mambo hapo, hiyo mpira tunapiga Bongo Movie FC baba.
Mpira ni mgumu. Ukiona watu wako uwanjani wakazingua, usije ukalalamika tu. Hali ni mbaya sana, tumepigwa 5-1.
Waigizaji vile ukisikiaga tunachezaga tu na Bongo Flava, Bongo Flava wakashinda kwa mbinde, sio kitu rahisi. Leo tumewakunyuga goli nyingi sana, tumewakunyuga hizo 5.
Wasisubutu tena kuja kurudi hapa, maana tutawapiga 100 bila.
Bongo Movie hamtuwezi.
Lazima tuwaheshimu.
Hawa bwana, sikiliza nikwambie, hawa wamebahatika, wamekuwa bodi ya filamu wako peke yao. BASATA na COSOTA walikuwa busy kidogo na vikao.
Leo ilikuwa ni siku ya kuwafundisha mpira viongozi wetu kwa maana bodi ya filamu, kuwaonyesha tu pamoja na BASATA kwamba waigizaji vile ukisikiaga tunachezaga tu na Bongo Flava, Bongo Flava wakashinda kwa mbinde, sio kitu rahisi.
Huu ni mwendelezo wa furaha ama baada ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuongeza mishahara na marupurupu kwa wafanyakazi, offers mbalimbali zimeendelea kuwa kubwa kiasi kwamba sasa wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeruhusu bodi ya filamu, BASATA, yani idara zilizo chini yake tuweze kushirikiana na wadau. TAFF kwa maana ya Shirikisho la Filamu Tanzania, tumekuja leo kushirikiana na idara hizo ambazo ziko chini ya wizara yetu. Tumeshiriki michezo leo. Yes, tumewapa ujumbe mkubwa kwako waziri wetu Mchengerwa, katibu mkuu Dr. Abasi, lakini pia wakuu wa idara na taasisi, dada yangu Doreen, kaka yangu Dr. Kiago Kilonzo, lakini pia Niko, ujumbe mtapewa, kipigo mlichopata ni kikubwa sana.
Napenda kuambia tu Mr. Kupa, nawaambiaje viongozi wangu, jipangeni, hata mkikutana sisi mara 100 mtakula goli 100. Nimepiga goli moja ambayo mnaweza ukasema Ronaldo ni wabongo. Yote kwa yote wanasemaga maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga size yake.
Lakini pia tunawaomba jamani, dada zenu watu wa kiume tushawafunga jamani, netball ipo. Tunataka dada wa bodi tucheze nao Bongo Movies, tucheze netball. Skola umesikia? Skola umesikia? Tutawapiga 100. 100, 100 moja. 100 moja, mimi ndio UD.
Kuna wachezaji baadhi wamecheza mpira tofauti na rika lao. Yaani wazee wamecheza mpira mwingi kuliko vijana.
Alafu wadau wameleta mamluki ili swala la pili tujadili.
Tufunga COSOTA, BASATA. Mliowafunga ni bodi ya filamu. COSOTA na BASATA wapo kwenye vikao, hawajafika. Bodi ya filamu wamecheza, wamejitahidi kwa uwezo wao. Mazoezi tu madogo madogo, bado tuna uhakika tutakuja kwa nguvu zaidi na tutawafunga.
Kwa wakati mwingine tena tutajiunga kwa pamoja, tutacheza na tutafanya vizuri.
Zaidi ya hapo, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo inaendelea kuungana na sisi wananchi, lakini pia wadau wa idara mbalimbali na wizara zake, na tunavyoendelea kushirikiana. Big up Mama Samia, tunafurahia uongozi wako. Asante.